Mahala pa kujenga. Chagua mahala pa kujengea maombi yako. Chagua mahala pa kujenga huduma yako. Chagua mahala pa kujenga maisha yako. Wacha kuja kuniambia Mungu ameniita, niko na mwito, hakuna mtu atanizuilia. Chagua mahali utajenga wito wako. Hiyo ni wewe umepewa, hiyo ni kazi yako. Nasema ni kazi yako, si kazi ya Mungu. Mungu ndiye amekupa wito, Mungu amekupa huduma. Chagua ni wapi utaijenga. Utajenga huduma yako wapi? Kenye unafanya umeijenga wapi? Maandiko inasema neno ni Kristo ametoa. Yeye mwenyewe baada ya kusikiza, go and practice kenye ulisikia. Sasa Yesu anamfananisha mtu anayesikia na kutenda ni mtu mwerevu ambaye kitu cha kwanza anapoanza kujenga anaconsider sana mahala pa kujenga. Consider sana mahali unajenga vitu yako. Na ni vizuri kujiuliza vitu zenye unafanya, unataka kuzifanya for how long? Tusiwe wepesi wa kukimbia kufanya vitu. Tuseme kwanza kenye ninataka kufanya, nataka kuifanya kwa miaka ngapi? Nataka kuifanya siku ngapi? Maana hii mambo ya kukuona umeamka kwa maombi, umeamka tena unapotea. Umeamka sana umekuwa fire tena unawacha. Oh, umeamka umeanza hivyo umeanza tena. Tumechoka na hiyo. Tumechoka na hiyo. Tunataka tukuone in season and out of season. Tunataka tukuone ukiomba. Siku zile hauna, tunataka tusikie ukiomba. Siku ile uko nayo, tunataka kusikia ukiomba. Siku ile wewe ni mgonjwa, tusikie ukiomba. Siku ile wewe si mgonjwa, tusikie ukiomba. Hiyo ndio tunataka. Nauliza kenye unafanya katika nyumba ya Mungu, unataka kuifanya kwa muda wa kiasi gani? Je, hauchoki na kukua kama kinyonga? Hauchoki na kupatikana na kukosa? Hauchoki na kupatikana na kukosa? Hauchoki mpendo? Hauchoki raundi hii unapatikana, raundi hii haupatikani. Raundi hii hauchoki na hiyo maisha? Nataka kenye nafanya nikifanye siku zote. Nasema nataka kenye nafanya nikifanye siku zote. Haleluya. Wacha nikutie moyo kidogo. Wakati nilikuja hapa 2008, mara moja nilianza Morning Glory. Na nilianza na one speaker mara moja. And I thank God. Leo nakutana na mtu amemaliza university ya kazi. Anaambia pastor, nilianza kusikia nikienda primary. Sasa niko university bado nakusikia. That's good. That's good. That's good. Ni mzuri watu watoe testimony hapa waseme nimezalia watoto yangu kwa kanisa, na watoto waseme nikiwa mdogo tu pastor alikuwa na sasa nimekuwa mkubwa bado ana. I think hiyo ni mzuri wapendwa. Ni vizuri kenye tunafanya wapendwa, tutakeni kukifanya siku zote. Ni vizuri watoto wako ukisikia ukiomba kwa nyumba mpaka wakiwa watu wakubwa wanasema sisi tulikuja tulipata mama akiomba na bado tumekuwa watu wazima, bado mama anafanya nini? Anaomba. Tukisema hivyo tutakuwa tukiangalia nini? Tutaangalia kenye maombi yake iko na msingi mzuri. Wapendwa, nakuja tu kuwatia moyo. Tafadhalini, hivi vitu yote mnafanya nijengeni kwenye msingi, chagueni mahali ya kuifanyia. Aha, narudia tena, chagueni mahali ya kufanyia hivi vitu zenye mnafanya. Calling yako ya uimbaji, hebu chagua mahali utaijenga. Because kila kitu ambao Mungu anaanzisha, Mungu anafanya nini? Mungu anaanzisha, sisi tunaendelesha. Mungu anawasha moto, sisi tunachunga moto. Kuhani aliambiwa uhakikishe moto iwake usiku na mchana, lakini moto ni nani anawasha? Mungu anawasha moto, lakini ni kazi yako kuchunga moto. Kazi yako ni kukuza moto ikuwe kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ministry, hapana kuja kuniambia tu ministry tu, unajua inakuwa tu, inakuwa tu, hapana.
Hapana, unachangia, unafanya ministry kuwe. Siwezi kuja hapa tu nikae nde mniambie ministry itakuwa, haiwezi kuwa, ni Mungu ameniita. Lakini Mungu anaanzisha huduma, ananipa neema, niweke bidii, nihakikishe ministry inapanuka. Na kama ni Mungu tu anaamkaka na kupanulia watu ministry, basi kila ministry singekuwa kubwa. Hapana, ni kazi ya kuhani kuhakikisha huduma imekuwa kubwa. Ni kazi ya kuhani. Na mpendwa, ninakuomba kabisa, chochote unafanya kwa nyumba ya Mungu, ningelipenda ufanye siku zote. Na dawa ya kufanya siku zote ni kuwa na msingi mzuri. Akasema ya kwamba, so tunaona nambari 1 ni chagua mahali ya kuenda kufanyia huduma yako. Chagua mahali utajenga. Wacha nitumie jina kujenga kwa sababu we are talking about building, eh? Sawa. Building on a strong foundation. Sawa. So a strong foundation. So wacha lugha yote nitatumia, yote nitakuwa nikitumia neno kujenga. Please, jenga uimbaji yako kwa a strong foundation. Jenga maombi yako kwa msingi imara. Wapendwa, chochote Mungu atakupatia, kimbia uijenge kwa msingi mzuri. Chagua mahali ya kujengea hiyo nyumba ya maombi. Chagua mahali ya kujengea hiyo nyumba ya kuimba. Chagua mahali ya kujengea pia kuhubiri kwako. Unajua mara nyingi watu wanatujaji because sasa yeye ni preacher atakaa siku zote. Hapana, kuna tofauti ya preacher na mahali amejenga preaching yake, ministry yake ya preaching, mahali amejenga. Hizo vitu ni tofauti. Hizo vitu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu ni tofauti. Pia nami huduma yangu napaswa kuijenga kwenye msingi imara. Ndio wakati napitia weather tofauti tofauti za kihuduma, bado nabaki nimesimama. Hatujasikia watu wanafunga kanisa? Hamjasikia mtu anafunga kanisa? Wanafunga. Shida ni nini? Nyumba ili yangu, huduma yake ilifanya nini? Unasikia ati pastor amepitia mambo mengi, amepitia mambo mengi mpaka pap anafunga huduma. Hiyo inakuambia nini? Msingi. Hakuweka msingi mzuri. Hakuweka msingi mzuri, kahuduma katawekwa nje. So nataka niwaambie vitu yote unaona mtu alikuwa anafanya siku hizi afanye, usilaumu kitu kingine, laumu msingi. Enda tu kwa msingi. Enda tu kwa msingi. Narudia tena. Hivi vitu yote unaona kwa nyumba ya Mungu mtu alikuwa anafanya siku hizi afanye, msingi. Hakuna kitu kingine, msingi peke yake. Msingi ni mbaya. Na msingi ukiwa mbaya, wapendwa, tutapitia. Geuka mwenzako mwambie utapitia. Wewe sijui utamwambiaje ndiye aelewe. Geuka mwenzako mwambie utapitia bwana. Wewe utapitia bwana. Utapitia moto, utapitia uchungu, utapitia mzito, utapitia aibu, utapitia. Msingi ukiwa mzuri utasimama. Nataka uishi maisha ya kupitia, unasimama, unapitia, unasimama. Jana kulinyesha ama hakukunyesha? Kulinyesha. Hii nyumba imebaki, hii na mvua gani iko? Hii na mvua gani iko? So mvua ilikuja, ikanyesha, ikafanya yake, ikafanya yake, ikaenda. Sasa jua ndio iko. Nyumba bado? Hii jua nayo itafanya yake. Itafanya yake. Ikichoka iende. Upepo itakuja, itafanya yake, itafanya yake. Hii nyumba itabaki. Naomba ukue hivyo kwa jina la Yesu. Nasema naomba ukue hivyo kwa jina la Yesu. Mvua ikuje inyeshe kwa maisha yako, inyeshe kwa maisha yako, imalize maji iende ubaki. Jua ikuje ikuchome. Je, mvua na jua zinapiga the same? Mvua na jua zinapiga the same? Zinapiga tofauti. Ndio kama za kumwambia tena utapigwa tofauti. Ndio kama zako mwambie tunapigwa tofauti. Hapana tarajia upigwe the same. Mvua na jua haipigi the same. Na mvua yote haipigi the same. Kuna mvua ya mawe. Ndio kama zako mwambie kuna mvua ya mawe. Ndio kama zako mwambie kuna mvua ya upepo. Na kuna mvua imetulia.
Kuna jua inachoma, inakupiga unachoma, na kuna kajua hakachomi. Tunapigwa tofauti. Tunapigwa tofauti. Kama za kumwambia saa hii ni mapigo gani inaendelea? Muulize kwa sasa ni mapigo ya aina gani inaendelea ndani mwako. Niko hapa kukutia moyo, usipigane na mvua. Kama za kumwambia usipigane na mvua. Geuka mwenzako mwambie hauna kitu ya kuzuilia jua iwache kuwaka. Ni nini tunaweza tumia tukafanya mvua isinyeshe? Hakuna. Lakini ni sisi tunaweza tengeneza strong foundation. Tuseme nyesha, ukimaliza enda. Kuna vitu zingine wachana kupigana nazo. Nasema kuna vitu zingine wachana kupigana nazo, maana hupaswi kupigana nazo. Vita ya kuipiga ni msingi. Geuka mwenzako mwambie a strong foundation is a strong weapon. Narudia tena, a strong foundation is a strong weapon. Nakwambia kuna vita vingine vinapigana na foundation, havipigani na vitu vingine. Kuna vitu vingine, just the strong foundation will fight that battle in your life. Nasikia sasa nimeongea point. Nasikia sasa nimeongea point. Nasikia sasa nimeongea point. Pastor, ninaomba lakini pastor aki pastor niombee. Kwa sababu bado umeomba lakini bado shaking iko. Hii ni ya foundation, hizi ya kuomba. Vitu zingine zinahitaji usimame tu. Nasema vita ingine inahitaji tu usimame tu, unyamaze. Ndio kama kumwambia tena jambo lingine, ujue foundation haipigi kelele. Ndio kama kumwambia foundation haipigi kelele, haiongei, imenyamaza, haionekani, imefunikwa. Haipigi kelele, lakini inahakikisha nyumba yenye inaonekana haitaanguka. Hallelujah. So number 1 tumesema ni nini? Chagua mahala pa kujenga msingi wako. Number 2, Biblia inasema akachimba sana. Number 2. So tena hapana enda kwa msingi tena na kuchimba. Chimba. Number 2, akachimba sana. Mpendwa, number 1 tumeona chagua mahali pa kujenga huduma yako. Number 2, kuchimba sana. Biblia inasema be ye rooted in Christ. Kumaanisha twende deep zaidi. Hii sasa ni elimu. Kumaanisha ya kwamba kwa neno la Mungu enda zaidi. Nisikilize. Watu wanasoma neno la Mungu. Lakini huyu alifanyaje? Alisoma sana. Alisoma sana. Alichimba. Nataka uchukue nafasi. Nilikuambia saa zile tunahubiri, chukuaga ka video kako. Kuaga na ka video. Vile pastor anahubiri unaiweka into video. Change it from audio to video. Si simu yako iko na hiyo kitu? Lakini simu yako ina change video to audio. Lakini haiwezi change audio ikuwe video. Lakini spiritually ndio tunaweza change audio ikuwe video. Sasa unaichange. Vile naendelea kuhubiri, toa kwa audio, uendelea katika ndani kule, ona kafilamu. Number 1, umeona hiyo mwamba? Umeona hiyo mwamba ambayo tunaongea kuhusu? Kwa kama sasa mwambie, unajua mwamba ni nini? Mawe zenye ziko Western. Wangapi wameona ile crime stone? Hiyo si mwamba. Hiyo ni mawe. Hiyo ni mawe. Ukitaka mwamba, mwamba zinapatikana kwa mito na kwa bahari. Wangapi wameenda mtoni mawe? Watu wa juzi akina Mtede hii vitu hamjui ni nini, hamjui ni nini. Mtoni mawe. Mawe nyeusi. Mawe na mawe nyeusi. Mawe nyeusi ni chuma. Mawe nyeusi ni nini? Ni chuma. Hiyo ndio inaitwa mwamba. Maana mwamba hupatikana chini. Mawe nyeusi ndio nini? Ndio mwamba. Sasa piga hesabu namba ngapi? Namba 2. Hebu jenga hapo juu. Hebu niambie vile itakugharimu. Tools Zenye utatumia kuchimba hapo. Unajua pana ona tu alichimba kwenye mwamba na akaenda. Chukua namba 2, weka kwa video uangalie kuchimba kwa mawe. Wewe umeenda mazishi kwingi, si ndio? Kuna watu wanachimba deep na kuna watu walianza kuchimba Monday na wanazika Friday. Na kuna watu wanachimba Friday asubuhi. Kuna mahali wanachimba kaburi juu sana. Sijui kama mmeona. Shida inakuwa ni nini? Mawe, mawe. Kuna watu wanachimba na jembe, kuna watu wanatumia sururu. Kuna watu wanatumia sururu na tindo. Kwa sababu chini ni nini? Wale watu wanachimbaga kwenye mawe, bei yao iko tofauti na wale wa mchanga. Unachimba hata unaweza chimba na mkono. Unachimba tu. The more unachimba ndio nyepesi. Achana na hapo. Bwana asifiwe. Sasa nataka upige hesabu kuchimba kwenye mwamba. Ndio kama zako mwambie inamaanisha kugharimika. Sema kugharimika. Sema kugharimika. Kwa hivyo kujenga kwenye mwamba ni inamaanisha kuchimba zaidi, inamaanisha kugharimika zaidi. Inamaanisha kugharimika zaidi. Kusoma Bible sio kazi rahisi. Mtu asiwe kudanganya ni kazi rahisi. Kufanya Bible study sio kazi rahisi, mtu asiwahi kudanganya. Na kukuja Morning Glory kukaa chini ya mafundisho si kazi rahisi. Hii ni kuchimba zaidi. Mojawapo ya kuchimba zaidi ni kukuja Morning Glory. Mazingira ya kukuja Morning Glory ni rahisi? Nauliza, mazingira ya kukuja Morning Glory ni rahisi? Kutoka kwa hiyo kitanda ni kazi rahisi? Na baridi hiyo yote ni kazi rahisi? Ni ngumu. So you are paying the price. Alichimba sana. Baada ya kuchimba sana akafanya nini? Akajenga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka msingi juu ya nini? Ya mwamba. Verses what? Then mstari wengine unasema when the flood came, baada ya kumaliza kujenga, test. Sema test. Sema mtihani. Baada ya kumaliza kujenga, mtihani mara moja. Nini kafanyika? Mtihani. Biblia inasema gharika ilipokuja, gharika ilipokuja, ilikuja ikafanya mambo mangapi? Gharika ilipokuja, kulipokuja gharika nini ilifanyika? Mto ulishukia ile nyumba. Mto ulishukia hiyo uimbaji. Gharika ilikujia hiyo maombi. Gharika ilikujia hiyo giving. Gharika ilikujia hiyo intercessory. Gharika ilikujia hiyo kwenda Morning Glory. Kila kitu ambayo utafanya lazima itapimwa kama iko sawa, kama itasimama. Ndio unaona wakati wa mitihani si wakati mzuri. Kwa klasi saa hii, class form 4 saa hii nafikiri wako darasani. Wanafikiria kuna kucheka hapo? Wanafikiria kuna kucheka hapo? Watu wamekuwa kumenyamaza. Inaumiza polepole huko ndani. Hakuna kucheka wakati wa kupima. Gharika ilipokuja, wapendwa, kila mara ukimaliza kufanya kitu, gharika itakuja. Gharika itakuja. Na watu wengine ni gharika, watu wengine ni nini? Kwa mwangalifu wakati bwana wako amebadilishwa kwa kuwa gharika. Kwa mwangalifu wakati mke wako amebadilishwa kwa kuwa nini? Gharika. Kwa mwangalifu pia watoto wako wanaweza badilishwa kwa kuwa gharika. Kwa mwangalifu wakati walio marafiki zako wamebadilishwa ndio nini? Ndio gharika ya kupima hiyo. Lakini ukumbuke gharika itafanya nini? Kumbuka gharika itafanya nini? Itapita. Kumbuka gharika itafanya nini? Itapita.
That's why sometimes mtu anaweza akakuwa mbaya kwako, alafu baadaye akakuwa mzuri. Kama za kumwambia ilikuwa gharika. Kama za kumwambia ilikuwa gharika. So ukiona alikuwa mbaya, amekuwa mzuri na bado ako na wewe, ujue uko na msingi mzuri, maana kenye alikuwa nayo imepita na wewe bado umebaki umesimama katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Sasa hatupasi kukutabiria utasimama. Simama tu kwa miguu yako. Ndio kama zako mwambia hatupasi kuprophesy. Wakati gharika itakuja na kutangazia utasimama. Nafikiri hii si ya hiyo. Hii sio hiyo, hii si ya hiyo. Hii sio ya nini? Hii si ya hiyo. Hii ni ya nini? Hii ni ya kujenga. Inategemea na pahali umejenga. Hiyo ndio inategemea utasimama ama hautasimama. Kile nakuambia unaweza ukasimama ikiwa utachagua mahali pa kujenga vitu ambavyo unafanya. Mimi ni mshuhuda ya kuchokorwa Bwana. Mimi nimechokorwa ndugu yangu, dada zangu. Dada zangu, ndugu zangu, nimechokorwa Bwana. Kukuwa pastor ni kazi. Mtu anaweza akawa anakuchokora na amekaa kwa kiti na utamfukuza. Huwezi mfukuza hapa siku wako. Huwezi fukuza mtu. Na unasikia tu anachokora wewe. Wewe utafanya nini? Ni ushinde kuchokorwa. Ni ushinde kuchokorwa. Maana wengine wako hapo kukupima kama bado utasimama. Chagua mahali pa kujenga kile ambacho unafanyia Mungu. Chagua mahali pa kujenga. Usijenge tu popote. Chagua mahali pa kujenga. Na ndio maana wanamuziki wanaimba, wanaimba, wanaimba. Wakienda deep sana wana change. Nilikwambia ni kwa nini? The music is growing but themselves are not growing. Muziki yako ikupate kwa mwamba, umejengwa wewe kwa mwamba, haitakutikisa. Hauoni waimbaji wanaimba wanakuwa waimbaji wakubwa, wanaitwa kuadvertise vitu mbaya. Mimi nimeona mwimbaji mkubwa sana akiadvertise Guinness. Guinness, inaitwa Guinness, yes. Mimi naita Guinness. Inaitwa Guinness, eh? Haujaona hiyo? Mimi kuna mwimbaji najua. Sitamtaja kwa jina lakini yeye mnajua. Miaka ya 90s, if not 90s, nafikiri 90s. Wimbo yake ilikuwa imevuma Kenya mzima. Tulimwona amepiga Guinness. Sasa Guinness ndio dawa. Ilichange. Nimeona pia huyo mwimbaji dada wa Tanzania ambaye anafanya vizuri Kenya. Sijui ni insurance alikuwa ana advertise na wimbo wake ama ni nini. Kuna pia hiyo niliona. That's not good. Hiyo si sawa. Hiyo ni kumaanisha kwamba sasa umeanza msingi umeanza anguka huko na msingi mzuri. Sababu pia ulimwengu inatafuta mtu mwenye muziki yake ina trend. Wachukua wafanyie vitu yao. Hiyo ni kujaribiwa. Hiyo ni kupimwa. Je, utasimama? Ukatee the 5 million yenye unakupatia. 5 million yenye wewe unafikiria ku advertise ni peni tatu? Usikie mtu anasema mimi ni brand ambassador wa nini? It depends. Watakukujia hata wewe mwenye umeokoka. Tuko na mhubiri ni 2000 and what? Alikuwa anapigania kiti cha urais. Tunakumbuka? Wakati utajaribiwa kama sababu utajaribiwa. Huyo mhubiri alikuwa anajaza stadium zote za Kenya. Ni kweli? Ni kweli? 2004 ama 2000 and what? Alikuwa hapa. Inajijaza tu yenyewe, si ndio? Sasa aka change into votes. Akaamua kama stadium zote za Kenya mimi najaza. Akaamua kubadilisha hao believers into votes. Ndio kama sababu utapimwa. Na unajua tu hapo tu nika flat kalikuja. Kakamwambia wewe, unajua unaweza kuwa rais. Sema flat. Kwa sababu mwambie pia, si ujue sauti ya flat pia vile inaongeaga. Ikamwambia na unajua wewe, stadium unajazana. Hao watu wote Kenya mzima wakikuvotia wewe utakuwa president. Na fulani ilipita na nani? Leo akikuja hapa. Leo akikuja hapa atajaza.
Kalifanya nini? Hiyo uevangelistic ilifanya nini? Ilianguka. Si ati haombi sana, si ati si mtakatifu, si ati si mwaminifu. Msingi, msingi. Jenga kwenye msingi imara. Tutaendelea kesho tena katika jina la Yesu. Wangapi wamebarikiwa? Wamebarikiwa? Ya, nitaenda zaidi, nitaenda zaidi. Wacha nikuambie sijahubiri. Nitaenda zaidi kulingana na vile nahisi, and it will encourage you. There are so many things utaanza kupitia. Hii ni nguvu yako, huu ujumbe ni nguvu yako. Utasema hata hii itapita. Utasema niko imara. Saa zingine gharika ingine ikija, unaiangalia unasema nimejenga vizuri, nimejenga kwenye mwamba, haitapita na mimi. Inua mikono yako juu, mshukuru Yesu Kristo. Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua, Baba ninakutukuza, Baba ninakutangaza. Wema wako ni wa milele, fadhili zako za milele. Unastahili kuabudiwa na unastahili kuinuliwa. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Ninaomba kuja na kitabu na kalamu, kwa sababu sasa hii ni mafundisho sana, eh? Na wakati mimi nakuwaga kwa pure teachings, huwa siombii watu because najuaga prayers ya namna hiyo ni elimu ambayo umepata. Sawa sawa. Na kuomba ukija na kitabu na kalamu, nitaongea mambo mengi sana ambayo unahitaji kuandika, baadaye urudie nyuma wakati mwingine wa maisha yako. Mungu akubariki sana, nafurahi kuwa pamoja na wewe. Kama unaweza ukanikaribishia rafiki yako, kama unaweza ukakuja na mtu, itakuwa ya baraka apate ujumbe huu. Ni nani katika huduma yetu ya Winners unaonaga anayumba yumba, nitafutie huyo mtu. Ni nani ambaye tayari huduma yake imeanza kuwa na crack kwa hii kanisa? Nitafutie yeye. Ni nani ambaye tayari nyumba imefanya nini? Imebeba. Nitafutie, mwambie masomo ambayo bishop anafundisha, tafadhali kuja usikie. Sema amen na utabarikiwa katika jina la Yesu. Ombi langu ni usimame kwa season zote. Ombi langu sitakwambia kuna season na utapitia. Ombi langu ni usimame nyakati zote. Share video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine, kwa sababu natumai ya kwamba ujumbe huu umekuwa baraka kwako. Pengine wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mhuduma katika nyumba ya Mungu, hata kibiashara. Mpendwa, ukiwa na msingi mzuri, hata kwa biashara utasimama, na katika mambo mengi yako utasimama. Kile kinahitajika ni kukuwa na msingi imara, msingi thabiti wa chochote tunachokifanya, tukipatie msingi mzuri. Pia walisema mkunje samaki angali mbichi. Akiwa mbichi tunaweza tukampatia shape yenye tunataka, akiwa mkubwa tutasema ako sawa. Watoto wetu tunawapa msingi mzuri wakiwa wadogo, wakiwa wakubwa hatuwezi tukafanya hiyo. Si Mungu akubariki, akutende mema na akukumbuke. Ninaitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Tupatie Bwana wetu Yesu makofi mazuri. Tena niulize, kuna mtu